Shekhe anayemfundisha anasimamia lile jukumu, sivyo eh? Ili kumtamkisha yule bwana afanye nini? Hapa tunajifunza kitu. Kitu tunachojifunza nacho, hakuna mpango wewe unayeoa kuja na shehe wako, unajitia matatizo tu ya kutoa gharama saa zingine za shehe, sawa? Yani wewe unayeoa njoo tu chukua mke, labda kule kwa kina mke waseme kwa mujibu tulivyo huku, tuletee mtu ambaye atakuja kusaidia walii huku, si mbaya. Si kama naeleweka ndugu zangu? Si unaenda kuoa, wewe unaenda kuoa, mnapatana kabisa huko. Vipi huko shekhe, wewe mzee wetu vipi huko walii? Walii atakwambia niko vizuri, basi wewe endelee na majukumu yako. Lakini sasa utakuta wewe unaenda kuoa, unatoa tena pesa, unampa tena jamaa tena akakufungisha ndoa tena kule. Unaona sasa matatizo haya jinsi yalivyo. Kama umekubaliana na walii kule, bwana, kwa mujibu huku jinsi nilivyo na mazingira yalivyo, njoo na mtu huku aje anisaidie kusimamia jambo la ndoa, hakuna shida, au sio?
Asaliwe Mtume.
Haya maneno navutavuta kwa sababu wale jamaa waje. Wale jamaa watoke ndani waje. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria, ni mambo ya kheri, ni mambo mazuri, ni mambo yanatakiwa kuwa hivyo. Ndoa inaweza ikasimamiwa kwa badala ya walii kwa dharura, au sivyo? Kwa dharura, lakini sio mtu huyu hapa mzee Mustafa, yaani wewe uko hapo hapo alafu natuletea kaka yako sijui aje bila dharura. Hapana. Madhahibu yetu madhahibu Shafi'i, au sivyo hivyo? Labda madhahibu mengine, madhahibu Shafi'i anasema hapana. Tumeenda saa zingine vijiji vingine, utamkuta yule kabisa ndio ambaye anatakiwa aozeshe yule Sheikh Said Muhaji yuko kaka kule, ndio ana mabakuli mabakuli kule, anaandaa kule na kakunja suruali mguu mmoja mguu mwingine kaachia, au sivyo? Sasa kama utaratibu ulivyo, kuna dharura imetokea, inshallah unaruhusiwa. Lakini kama hakuna dharura ya msingi, basi ni vizuri wewe mwenyewe ukalisimamia jambo na itapendeza zaidi. Haya ni mas'alatun khilafiyya, au sivyo? Masala ambayo yatakikana watu hawatakiwi kugombana kwa ajili ya masala kama haya. Inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.